Ongelea hii mambo ya CDF, alafu niongelee hii mambo ya election ya Bungoma, hizo mada mbili. Na hii mambo ya CDF, mambo ya CDF jinsi tu nimekuwa kwa fuloni nikasema ya kwamba William Samoei Ruto anajaribu, kwa sababu katika nchi yetu ya Kenya watoto wa maskini ndio wanapatanga performance mzuri. Ukiangalia watoto wa matajiri huwa wanabaiwa kazi most, na watoto wa maskini, ile kitu inasaidia mtoto wa maskini kusoma niyo mambo ya CDF. Ruto anajaribu kupambana atoe mambo ya CDF ndio mtoto wa maskini asipate elimu ya kutosha, kwa sababu mtoto wa Ruto alipiwi na CDF. Mtoto wa Ruto anasoma England, anasoma Canada, anasoma America, ako USA. Mtoto wangu yule Nuru Okanga atapata leo ndiye
Una mtoto Nuru Okanga. Wenye uko na mandevu huna mtoto. Wenda wewe. Huyo jamaa na mtoto. Wenye uko na ndevu huna mtoto. Senzi sana. Ya. Hauna mtoto. Unalea ndevu na huna mtoto. Nyoa ndevu bwana. Nyoa ndevu.
Mr. Speaker, mtoto wangu, mtoto wa Okanga ambaye ako naye kwa saa hii, huyo ndiye atakuja kusoma hapa Thawabu.
Yes, sema hivi.
Akishapita mtihani ya standard 8 aingie form 1. Akishaingia form 1, Okanga pengine ako na nusu ya school fees. Okanga atatumia mbinu ya kutafuta CDF. Mtoto wangu atasoma kupitia CDF. Lakini kwa sababu Ruto ako na chuki na hasola wale walimpigia kutoka Venezuela, ako na chuki na hasola wale alitumia, anataka kuhakikisha akate mambo ya CDF ndio mtoto wako asipate elimu ya kutosha. Na mimi kama Nuru Okanga
Nawaambia Ruto tuangalie TV.
siwezi kubaliana na mambo ya William Samoei Ruto ati anatoa mambo ya CDF. Na mimi na support wabunge. Wabunge wale wamesema ya kwamba wataenda maandamano. Mimi na support William Samoei Ruto akijaribu kutoa mambo ya CDF, lazima tutaenda kwa barabara. Hatuwezi kaa katika nchi yetu ya Kenya na sheria ambazo hatujui zinatoka wapi na zinaelekea wapi. Naingia kwa mada ya pili.
Bwana, naongea tu na watch TV tu meno meno meno.
Naingia kwa mada ya pili.
Meno ya Ruto bwana, meno ya Koome. Wacha tuwatch cartoon.
Naingia kwa mada ya pili. Mr. Speaker, election ambayo iko Bungoma, election ambayo iko Bungoma,
Wakale kwa TV.
Order members.
nimeshagundua na nikakaa chini nikapiga hesabu yangu, nikajua ya kwamba William Samoei Ruto apendi Waluya na anatumia Waluya vibaya.
Ni mjanja. Sini wewe ujuagi.
William Samoei Ruto, narudia kuongea, anatumia Mudavadi vibaya na anatumia Wetangula vibaya. Kwa sababu gani? Ile ngome ni ngome ya Ford Kenya na ni ngome ya Azimio. Ruto angekuwa mtu wa akili mzuri, angesimamisha mtu huko.
Simule Waluo ni wajinga.
Ruto anatumia Waluya vibaya kwa sababu hauwezi sema ya kwamba wewe unapenda Wetangula na hiyo kiti.
Waluo ni wajinga.
Jakababa order. Speaker. Order, order, order.
Mr. Speaker,
Peleka mkono huko.
Order, point of correction. Order, order. Mr. Speaker, mwalimu, mwalimu order.
Mtu anachukua
Kama jamii kama yangu tuitwa wajinga.
Sio Mkenya.
Jinga wajinga.
Mr. Speaker, na summarize namalizia kusema ya kwamba Wetangula na Musalia Mudavadi lazima wakae chini wapige hesabu. Leo hii hata venye tunaongea, MP wa Musalia ni kutoka UDA kama sijakosea. Kwa hivyo Mr. President wa Venezuela anatumia Waluya vibaya na Wetangula lazima wapige hesabu ingine. Na kwa nini nasema anatumia Waluya vibaya? Waluya, mimi nataka kuargue na rafiki yangu ambaye anasema Waluya sisi ni wajinga. Ndio maana tumetoka hapa tukafungua chama ingine pale ya merry go round ya mbao mbao.
Bwana wewe wa Nuru.
Na sisi Tunataka watu watembee pamoja.
Wana
Mambo ya ukabila sisi hatutaki. Ndio wametoka hapa wameenda kufungua mergo ya 10-10 pale, na ndio unaona Ruto anatumia hivyo Waluhya.
Tutawanyorosha.
Kwa hivyo Mr. Speaker, mahali ukweli iko, wacha ibaki kuwa ukweli. Na Ruto, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume kama mimi, najua venye unapumua ndio venye mimi napumua. Ile kitu unanishindia ni pesa. Kama wewe ni ndume, umefika kabisa, wacha kushika mabibi za watu matiti, shika Recho matiti.
Sio sisi, ni yeye. Sio sisi, sio sisi. Ni yeye, sio
Nimemaliza Mr. Speaker.
ni yeye. Ruto atakuua bwana.
Haya, huyo ako na swali Okanga. Okanga. Okanga.
Okanga, mimi niko na swali na wewe.
Angalia hivi. Ruto umesikia?
Order, order member. Huyo ako na swali.
Order members, habari zenu wabunge wenzangu.
Uliza swali. In 1 minute, in 30 seconds.
Mimi nataka ni wewe, acha kunipimia.
Swali.
Ana unanipimia nini?
Swali ni swali. Tumesema swali.
Mimi nataka Okanga, sikiza,
Bwana naona Mluya versus Mluya.
Order member.
tulieni. Sasa sikizeni.
Amesema swali.
Mluya na Mluya.
Sikizeni. Mtangojea ama mpige kelele, story
Order.
Ongea 1 hour,
iishe, masaa iishe.
Haya, uliza swali.
ongea 1 hour.
So mimi ile kitu nataka niulize Okanga kwa story ya CDF.
Muongeleze kinyumbani.
Tunakumbuka CDF sio President Ruto ametoa.
Abolanga.
Nataka nimwelimishe kidogo. CDF ni koti ilitoa, na koti ilikuwa wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta.
Koti imepitia kwa nani?
Ngoja sikizeni, hapa tujakuja kudanganyana, tumekuja kuelimishana. So William Samoei Ruto ndiye anataka mwezi wa tatu kurudisha CDF, sio William Samoei Ruto alitoa CDF. Hiyo inafaa
Nuru, jibu huyu mtu bwana.
Mimi nakujibu hivi.
understand hivyo.
Muongee, ongea naye kinyumbani.
Ruto sisi tunamjua. Hata ile attempt ameleta kwa bunge kuongeza miaka.
Ameleta nini? Ameleta
Order ya
Ngoja, ndio namjibu hapo. Ngoja.
Nuru, ongea hiyo, ongea hiyo, ongea hiyo. 1 hour.
Yule mbunge amekuja kwa bunge kusema ati lazima rais akuwe na hatamu kuongeza miaka. Ruto ndiye alimtuma. Ruto ameshajua venye Wakenya wamereact kupitia hiyo CDF. Ndio anakuja kurudisha. Ruto ameshajua sisi si wajinga. Sisi si wajinga.
1 hour.
Haya, order, order, order.
Order.
Chebukati.
Yes.
Paragraph 6 line 4.
Haya.
Order, order members.
Haya, members. Nitachangia kidogo tu. Oh, my friend, let me correct you as much as you want to correct Okanga. Oh, about the Baba order.
Order, order. Jakababa, order.
Haya.
Wewe toa mgoka ni kwa bunge.
Haya. Haya.
Order members, order.
Oh, wacha nianze hii mambo ya insecurity. Hii mambo ya insecurity. Hii mambo ya insecurity
Ongea tu chairman mkora.
is at alarming rate. Oyuko.
Bado
Haya. Haya, hii mambo ya insecurity. Oyo. Haya.
Oyuko, Oyuko.
Haya, haya, Oyuko, Oyuko.
Winje nyinge. Ng'at miluongo ni Oyuko be tango. Oyuko. Oyuko. Hakuna. Uko na jina mbaya unasumbua watu. Oyuko na Oyuko. Hamtaki niongee. Ati anaitwa Oyuko. Huyu anasema Jaluo.
Haya.
Haitakusaidia. Oyuko. Hiyo kido marachi, hiyo kido mbaya. Haitakusaidia. Wewe unachagua tu watu sio unatupata.
Haya, haya, Oyuko.
Kido kwa Kiswahili, kido bwana.
Sasa
Kido ya Kiswahili, kido na Kiswahili.
Oyuko. Oyuko, Oyuko, unaongea after mbili. Hii ya insecurity na CDF. So insecurity, speaker.
Bwana pesa ni mzuri bwana.
Insecurity in our nation is at an alarming rate because the other day, our nation, Kenya as a country, conspired with the Pakistan as a country, conspired
Paragraph hujaongea bwana. Paragraph.
with the Pakistan to assassinate a journalist in our nation because the journalist said some dossier concerning the corruption in the current government in Pakistan. So the other day, our president scrapped off a department in the DCI, which is dealing with the gangsters. So this was scrapped off so that the gangsters can actually develop in our nation. I'm sending this strong message to Mr. President. Mr. President, the first role of our government, the first role of our government is to protect its citizens. And therefore, you are requesting, Mr. President, to invest in the Department of Security, in Department of National Police. You disbanded a given department in the Director of Criminal Investigation. Please reconstruct it so that the gangsters are dealt with scathingly.
Bwana ongea hapo. Tunaomba huko akufe uchukue kwa nafasi ya huko. Ongea bwana.
Now,
Alidanganya Raila bwana.
number two,
Tulidhani huyu jamii wetu anatusaidia.
number two, the issue of CDF. CDF was invented in the year 2002 by the then government of Mwai Kibaki. In the help, it was Anyang' Nyong'o was the brainchild. It was a brainchild of Professor Anyang' Nyong'o.
Anyang' Nyong'o kotango.
Anyang' Nyong'o was the person, Professor Anyang' Nyong'o, the current governor in Kisumu.
Who is Anyang' Nyong'o?
The current Kisumu governor is the one, was the one who was the one.
Sasa ndio mwana
So CDF
Nyasaye ng'ero chako ni wang'e kuon.
CDF is supposed to be in the hands of the members of parliament because CDF is divided into many sections. I mean, we have the section of bursary for the unable families. We have the Department of Development and Infrastructures,
Serikali ya Obiero hakuna kuja kwa bunge na kinyasa. Hiyo kitu tumeongea leo.
and therefore, Baba, order. And therefore, we are requesting the government of William Samoei Ruto to ensure that CDF is in the hands of members of parliament because they're the ones who understand the underdevelopment within their constituencies.
Bwana, tunataka huko akufe uchukue kwa nafasi ya huko.
They're the ones who understand the sufferings of the citizens back at the constituencies.
Huyu huko.
So we are requesting the government to maintain CDF in the hands of members of parliament.
Shika Waluya polisi.
Thank you, Mr. Speaker.
Aya, thank you very much, honorable members.
Butwa maja lucha.
Aya, thank you, thank you.